Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Innocent Bahati, ni mwalimu wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kule Moshi na mwandishi wa vitabu vya kiroho. Nimekuja Visiga Seminary kwa sababu nilitaka kutambulisha vitabu vyangu kwa wanawake wa Katoliki. Moja ya vitabu nilivyoleta ni pamoja na Utukufu wa Familia kama kitalu cha Maisha, Shule ya Upendo na Altare ya Utakatifu. Kingine nilicholeta ni Huruma ya Mungu kwa Watu Wote, Uponyaji wa Majeraha ya Nafsi kupitia Msamaha. Alafu ninacho kitabu kingine cha mafungo binafsi kwa mapadre na watawa na waumini walei, Njooni Faragha mpumzike kidogo. Nimeleta pia kitabu kingine ambacho nimeandika ni Utukufu wa Maria na Maandalizi ya Kifo Chema na vitabu vya Maisha ya Wakfu Vol. 1 na Vol. 2.
Tukiachilia mbali uandishi wa vitabu ambao anao Padri Innocent, pengine siku ya leo katika kutambulisha vitabu vyake kwa WAWATA kuna mambo ambayo umeyaona kwa kina mama na ukasema kweli jimbo la Dar es Salaam lina fahari kujionea fahari kwa wanawake.
Ndiyo kabisa. Kwanza nimegundua kwamba akina mama wamejikita kwenye hii fani ya malezi na wanao wajibu mkubwa wa kuweza kulea watoto wetu, sababu nyumba bila mama ni nyumba ambayo inaenda kuteketea. Na hilo lilinisukuma nikaandika kitabu hicho cha Utukufu wa Familia, tukijua kwamba mwaka huu tunaadhimisha kikanisa mwaka wa familia hapa Tanzania. Ninatambua kwamba familia nyingi zimesambaratika, lakini basi niliposikia kwamba akina mama wanakutana hapa, nikaona niwaletee vitabu hivi ambavyo ninaamini ya kabisa wale watakaovisoma wanaweza wakafaidika navyo sana. Leo hii nina dhana inasema kwamba kuna ongezeko kubwa sana la wazaaji badala ya wazazi. Sasa ni muhimu kwangu kuwakumbusha wazazi wakiiga ile familia takatifu ya Yesu na Maria na Yosefu warudi kwenye mstari ili waweze kulea watoto wao, kwa sababu imani hii ambayo tunaadhimisha miaka 150 bila wazazi kujikita katika kulea watoto wao, ni wazi kwamba imani hiyo inaenda kufa. Bara la Ulaya sasa hivi linageuka kuwa ni bara la Kiislamu kwa sababu ndugu zetu wa Kristo ambao ni walitamalaki kwenye bara hili waliacha kuzaa au waliacha kuoa na yanayofanana hayo, na hatima yake sasa hivi ni kwamba waliobaki ni wazee zaidi, wazee zaidi ambao hawawezi tena kuzaa. Kwa hiyo taifa lile linadidimia. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua kuandika vitabu hivi ili kuweza kuwasaidia watu waweze kujitambua tena na kurudi kwenye misingi kulinganisha na ile familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Natambua kwamba watu wengi wana mahangaiko makubwa, wanatafuta uponyaji. Kwa hiyo kitabu hiki cha Huruma ya Mungu kinajaribu kuainisha ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaonja huruma ya Mungu hata pale ambapo tunajikuta kwamba tuna mahangaiko makubwa, lakini bado tunahitaji uponyaji na Mungu anaahidi kutuponya. Kuna magonjwa mengi ambayo nimeainisha kwenye kitabu hicho ambayo wengi wanahangaika sana kwenye mahospitali au kwenye madhehebu kutafuta uponyaji na kule wanadanganyika. Kwa hiyo nimejaribu kuainisha matatizo haya na changamoto hizi kuwasaidia watu waweze kutafuta uponyaji wa kweli. Na pale nimeainisha mbinu mbalimbali za kutafuta uponyaji kwa elimu ya kiroho, lakini pia elimu ya kisaikolojia na kimahusiano ili waweze kuimarika katika hilo. Nimeandika pia hiki kitabu cha mafungo. Natambua kwamba kuna watu ambao wanataka kwenda kusali, wanaenda mahali pa faragha lakini hawajui wafanye nini. Kwa hiyo kupitia vitabu hivi wanaweza pia wakapata faragha, kwa maana ya kwamba wanakutana na Mungu. Leo hii dunia imezungukwa na kelele nyingi sana. Kwa hiyo ninajaribu kuainisha kile ambacho anasema Kardinal Sarah, nguvu ya ukimya dhidi ya uimla wa makelele. Na kama mnavyojua leo kila mahali ni kelele, ni kelele, ni kelele, lakini unahitaji kwenda mahali pa faragha kwa ajili ya sala na yanayofanana na hayo. Vijana tunaowalea hapa pia wakipata vitabu kama hivyo vitawasaidia kuanza kujenga huu utamaduni wa ukimya na hivyo kuweza kusali, kukaa karibu zaidi na Mungu. Kinyume na hapo, wakiingia kwenye hili wimbi la makelele, automatically ni kwamba hawatakuwa ni watu ambao ni msaada kwa maisha ya kiroho baadaye.
Asante sana. Basi hayo ni machache toka kwa Padri Innocent. Unajihisi kwamba kuna kitabu pia kimekuvutia, anaweza akatupatia namba yako na uweze kuwasiliana naye moja kwa moja kuvipata vitabu hivi.
Okay. Mimi ninafundisha Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge pale Moshi. Pale vitabu vyangu vyote vinapatikana, nimeandika vitabu 8. Lakini kwa hapa Dar es Salaam vinapatikana St. Joseph Bookshop, Msimbazi Bookshop, Mbagala Spiritual Center, vinapatikana Mwenge Parish, vinapatikana maeneo mbalimbali ambako vimeanza kusambaa kwa sasa. Upande wa Moshi vinapatikana Moshi Catholic Bookshop, Lutheran Bookshop, vinapatikana Mwenge Catholic University, Arusha pia vinapatikana. Lakini kwa yoyote yule ambaye anawiwa au anafikiri kwamba anahitaji kupata vitabu hivyo, unaweza ukawasiliana nami 0755 55 25 38, 0755 55 25 38. Asante.
Asante sana. Mimi ni Daniel Lingwentu, Breeze Online TV.
Habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia. Tafadhali subscribe, like na ucomment. Breeze Online TV.